Umesikia rais wa taifa la Kenya anaseta ajenda kwa upinzani. Na mimi husema ajenda yetu ya kwanza na ni ya muhimu ni kuondoa Rais Ruto kwenye utawala wa taifa hili. Tukishamuondoa, 80% of our problems zitakuwa zimesuluhishwa. Sisi tuko na ajenda. Asiambie kwamba ajenda ya kwenda sijui Nyota, kwenda sijui empowerment program, sijui kwenda kufanya hivi ndio ajenda ambayo tunataka kufanyia Wakenya. Hapana. Tunataka taifa ambalo liko modern, ambalo linaheshimiwa, ambayo kila Mkenya anaheshimika, ambayo kila Mkenya anahisi kwamba ako katika taifa la Kenya, ambapo kama kuna keki inapatikana, kama ni mambo ya uajiri wa kazi, kila Mkenya ambaye ako na qualification anajua kwamba niko na fair shot. Sio ni jina lako unaitwa nani ama unatoka sehemu gani unapata undue advantage over others. Na Kenya iko na potential ya kuwa nchi kubwa. So sisi tuko na ajenda na ajenda yetu ni kubwa kubwa kubwa. Haijafika wakati wa sisi kuanza kushare ajenda na rais. Yeye kama ako na ajenda yake wacha aseme, wakati wa kuambia Wakenya ajenda yetu na unakuja. Na mimi najua Kenya pia wanajua ni mahali gani wanataka kwenda. Kenya wants just basic things. Mtoto akipita mtihani atapata shule, ama mzazi atakosa karo. Watu wako na chakula. Ukilima mashamba lako upate mazao, kuna soko. Watu wako na fedha kwenye mifuko. Saa hizi watu wanakuwa auction, wananadiwa kwa sababu ya madeni ambayo wamechukua, very expensive loans. Zile fedha kwa mfano ambayo serikali inakopa kutoka nje zinatolewa kivipi? Wakenya wanataka tu kujua hizi mali yote ya Kenya hii inasaidiwa namna gani kuinua hali ya maisha ya watu. Usikuwa tuna story mingi mingi. We just want to go back to the basics and get the basics right, not just high sounding things ambazo hazisaidii maisha ya wananchi. So sisi tuko na very very solid agenda, na hiyo agenda ndio itamng'atua Rais Ruto kutoka kwenye mamlaka. Sio kutumia nguvu, sio kufanya nini, but ni agenda ambayo tuko nayo ndio itamng'atua kutoka kwenye mamlaka.
Wakati tunalizungumzia swala kuhusiana